Na Mheshimiwa Chacha kuwa Daktari Shani Mdamu ahakikishe kukamatwa kwa mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa majengo kituo cha afya cha Itetemia kilichopo manispaa ya Tabora kutokana na tuhuma za kutowalipa fedha vibarua ambao wanashirikiana nao katika ujenzi wa majengo hayo ili hali alishalipwa fedha zote za utekelezaji wa mradi huo.
Mtafute umkamate mpaka walipe hao watu hela.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Mkamate na nijue kwamba yupo ndani pale walipe vibaya. Kwa ngapi bwana?
Wengi sana, wengi, tupo wengi.
Watu wote hawajalipwa. Kweli? Hata kama. Na unaweza ukakuta hata hana hata utaalamu wa kujenga. Yeye amechukua tenda tu analeta vibarua anajenga hapa. Hawa ndo tunaotakiwa kuwaheshimu.
Sawa.
Kesho nikute umemkamata mpaka alipe hiyo hela.
Nitatekeleza.
Refu. Pia kwa mujibu wa vibarua hao wamekuwa wakifanya kazi ya ujenzi wa majengo hayo kwa muda mrefu, lakini mkandarasi huyu amekuwa akiwapiga danadana kuwalipa fedha zao kwa muda wa mwaka mmoja sasa.
Nadai tulijenga huku na kufunga bodi ndani mule. Baada ya hapo tukawa tuna mzozo mzozo na mfundi.
Yuko wapi fundi hapa?
Mfundi mkuu hajaja.
Hayupo.
Tuna mwaka sasa umekaribia.
Mmejenga hapa. Na hela alipewa.
Kila tukiwaambia swala la hela wanasema bado haijaingia kwenye akaunti, bado haijaingia kwenye akaunti.
Angalia sio kadondoka.
Hela alishalipwa.
Alishalipwa, naona fundi sema tu labda hakuwalipa vibarua wake.
Kwa nini sasa msimamii vibarua hawa walipwe? Hawa si ndio wanaojenga?
Na tuliandika barua kabisa, tukapelekea barua, hata naye nilileta barua pale mimi. Na kwa mtendaji wa kijiji barua yangu anayo.
Mtendaji? Mtendaji yuko wapi? Niko mkuu. Kwa nini vibarua hawa hawalipwi na nyinyi mpo mnaangalia?
Nani mwenyekiti wa kijiji tuliandika nakala 5.
Tulishalifuatilia, fundi akasema kwamba anasubiri hatua ya malipo mengine aweze kuwalipa.
Kwa nini asubiri malipo mengine wakati alipa malipo ya kazi?
Alisema kwamba hela aliyolipwa ni ndogo, haitoshi kuwalipa mafundi, awasubirie malipo mengine atawalipa.
Yapo malipo mengine ambayo
Hapana, kwa sababu mi nimeachiwa kituo na aliyekuwa mfawizi ananiambia fundi hadai chochote. Alikuwa hadai chochote mafundi wote wawili wa majengo mawili. Kwa hiyo hela ambayo tumepokea milioni 21 ni kwa ajili ya tu umalizaji, sio kulipa madeni ambayo yalikuwepo nyuma.
nani kaimu mkurugenzi? Unaisikia hiyo kero?
Naijua hii. Hii naijua.
Ikoje?
Yule fundi wa mwanzo alishalipwa kwa haya majenzi yote, alishalipwa hela. Sasa hivi hela tuliyoleta ni kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo pamoja na haya mashimo.
Na hawa vibarua hawa?
Hawa vibarua naomba nilichukua nilifanyie kazi.